Sasa tukimwangalia ama tukiwaangalia hao ambao walioshika walicho kuwa nacho, nataka tumwangalie, tutawaangalia makundi mawili tu tunawafahamu, lakini nataka niwatumie leo. Tunataka tumtafute Danieli. Tafute Danieli katika kushika alichotakiwa kukishika. Tafute Danieli katika kundi hili. Kwanza ukienda katika kitabu kile kile cha Danieli tokea mwanzo kabisa, sura ile ya kwanza. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza ina habari ndefu, sitazisoma zote, lakini kuna vitu vichache ambavyo nitataka kuviangalia. Nitasoma. Ukisoma mstari wa kwanza anasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari. Mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Unaona vitu vinachukuliwa kutoka kwa Mungu vinapelekwa kwa miungu sasa. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli na wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mitatu, ili kwamba hatimaye wasimame mbele za mfalme. Tunaona hapa mfalme huyu Yehoyakimu alichukua vyombo kwenye hekalu, kwenye madhabahu vinavyotumika kwa ajili ya Bwana. Yeye kwa sababu ameshageukia kuabudu miungu, akapeleka vikaanza kutumika kule. Akataka sasa apate vijana wazuri kutoka kwenye nini? Familia ya kifalme na ya waungwana. Waungwana ni wale ambao wanaofanya kazi kama vile waziri mkuu, yani wale wenye nafasi za juu, ambao wale sasa wametunza watoto wao kwa namna fulani, wameelimisha watoto wao kwa namna fulani, wana ufahamu, wana elimu, wanajua namna gani ya kuishi kifalme, kwa sababu baba yao ama baba zao walikuwa wakitumika katika ngazi hizo. Kwa hiyo akawataka ili waweze kutumika katika jumba la mfalme, lakini si kutumika kwa jinsi nyingine. Wale watakaoweza kukubaliana na kuendana na yeye katika kuabudu hiyo miungu, sababu yeye alikuwa anaabudu miungu. Kwa hiyo alitaka watu watakaoweza, sasa atawapanga yeye kwamba nani atakuwa kwenye section gani, nani atafanya nini, nani atafanya nini. Sasa tukiwatafuta kina Danieli, walikuwa ni wamojawapo kati ya hao ambao walikuwa wanatakiwa. Sasa wakachukuliwa, ndio wakapelekwa, yani ili watunzwe sasa, walishwe, bajeti ikatolewa kiserikali, watunzwe, wafundishwe lugha ya Wakaldayo na mambo mengi tu ambayo alikuwa amepanga waweze kujifunza. Lakini ukija mstari wa 6 anasema basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda ambaye ndio Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, ndio hao kina Shadrach, Meshach na Abednego. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Danieli Belshaza, na Hanania akamwita Shadrach na Meshach, Mishaeli akamwita Meshaki na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu na matoashi wa matoashi. Basi akawa amemwambia kwamba mimi naogopa utaniletea shida kwa sababu utatoka huko ndani. Yaani Danieli alimuomba kwamba mimi sitaki hizo kuku, sitaki hizo nyama, sitaki chochote. Mimi nataka tu nitasema tu nitakula nini. Akasema tutakuwa tunakula nini? Dengu na hivyo nafaka za namna hiyo. Hakutaka kujiweka unajisi kwa sababu saa hiyo kila kitu kilichokuwa kinatumika ndani ya nyumba ya mfalme kilikuwa najisi kwa sababu ya miungu. Sasa Danieli akasema sitajitia unajisi. Na kwa sababu hiyo yule towashi akamwambia, sasa mimi sina shida na wewe, lakini utatoka huku ndani umekonda, utaniletea shida, kwa sababu mnatakiwa mule, mnywe divai, mfurahi, mnatengenezewa mazingira mazuri kwenda kupewa nafasi kule. Akasema wale usijali, wewe nipe tu, nipe nile hayo hayo ambayo nayo yataka na utaona. Na kweli Biblia inasema ya kwamba alitoka pale kipindi chao kilichoisha akiwa amenawiri, wakiwa wazuri wa muonekano na wakiwa na mwenye nguvu. Hakuna mtu alijua ya kwamba, ama mfalme hakujua kwamba hawa nini kilifanyika kule, walikula vitu ambavyo ni tofauti. Akanusurika kwenye hiyo ya kwanza. Umeona eh? Kwa sababu huo tayari ulikuwa ni mtego. Wao nafikiri Danieli haikuwa rahisi kwake kukamata. Ilikuwa ni rahisi. Na unafikiri ni kwa sababu gani Mungu alikuwa alimtumia Danieli kugundua swala la uhamisho wa wale taifa la Israeli? Ni kwa sababu hakujiingiza kwenye unajisi. Alafu leo unaniambia wewe utafunga hapa na kuomba siku 40 ili Mungu akujuze siri zake, wakati kuna mianya kwenye wokovu wako. Alafu Mungu aseme na wewe utaona mapepo tu. Wewe utaona tu shetani, utaona sijui nani aliroga, utaona sijui nani alifanya nini. Lakini kwa siri za Mungu, siri za ufalme, siri za ufalme haitaki unajisi. Na unajisi wowote ukiingia ndani ya wokovu, ina maana wokovu umetoboka. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Shika sana ulicho nacho, kwa sababu kikitobolewa kuna shida, kunakuwa na disconnection, kunakuwa na kukatika kwa nyaya za mawasiliano, kunakuwa na kukatika katika mawasiliano yako na Mungu. Utaona ya kawaida, haya ya kawaida kila mtu anaona. Kwani mvua zinanyeshea na wenye dhambi? Kwani uliona wapi mvua ikinyeshea watu waliookoka tu? Na wenye dhambi wanapata mvua na wanapata chakula. Kwani uliona wenye dhambi wakifa na njaa? Si matajiri wakubwa mpaka wanaajiri watu waliookoka? Si ni wenye dhambi hawajaokoka? Kwa nini? Kwa sababu iko neema hiyo kwa kila mtu. Na ndio hii ninayosema. Lakini iko neema ambayo huwezi kuifikia. Siwezi kuifikia. Hiyo ndiyo neema ya wana wa Mungu, ambaye wana wa Mungu twashindwa kukaa hapo, ambaye kanisa linatakiwa lifike hapo, lakini hatuwezi kufika hapo pasipo kutunza, pasipo kuhifadhi, pasipo kuhakikisha wokovu wangu umekaa salama. Na wokovu wa kukaa salama, nilisema watchman ni mimi. Nikasema uwezo wa kusababisha mambo yatokee kwangu ni mimi ndio mwenye uwezo huo, sio Mungu, ni mimi. Yeye akishaona mimi nimeweza kudhibiti, akiona mimi nimeweza kufanya, ndio yeye anaachilia. Ndio, kwani ni Mungu ndo alimwambia Danieli kwamba we, Danieli hakuenda ndio akafika pale akaambiwa usile. Biblia inasema nini? Aliazimia. Kuazimia manake ni nini? Alifanya maamuzi. Haya ni maamuzi yalikaa ndani ya Danieli ya kwamba mimi hata kufanya kazi kwa mfalme sitaacha, nitafanya, lakini sitakula vya kwao, sitaabudu Mungu wake na sitafanya chochote. Akakwepa hilo la kwanza. La pili, si ndio akaletwa lile la kuabudu sasa. Nilivyokuja lile la pili, na Danieli sasa hiyo ashakuwa rafiki wa karibu, Mungu akampa kibali na mfalme. Lakini wale ambao ni wao maakida wa watu wa serikalini wakawa wamekasirika. Kwa hiyo wanamtafuta Danieli ili wamuue, yaani aondoke hapo. Anakuwaje yeye haabudu Mungu huyu? Inakuwaje yeye anafanya ya kwake alafu ana kibali kwa mfalme? Wakamtengenezea mazingira ili aweze kuondolewa pale. Ndio akaja ikakutwa ile sheria ya pili. Sheria ya pili ambayo ilitungwa ile kwa ajili ya nini? Ya kuabudu sanamu. Sheria hiyo ya kuabudu sanamu, Danieli naye akasema sifanyi. Tena akasema mbaya zaidi, naenda kuwafungulia na madirisha. Siku zote naabudu nikiwa chumbani kwangu, leo napiga kelele tena wafungulia na madirisha ili kila mmoja aweze kuona kwamba mimi namwabudu Mungu aliye hai. Akafungua na akaomba, akaomba kwa sauti, taarifa zikaenda. Taarifa zilipoenda, Mfalme ashaweka saini, kwa hiyo hana jinsi ya kuweza kuzuia Danieli asiuawe na ni kipenzi chake. Lakini kitu kimoja, hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Kwamba Mungu kibinadamu kila mwanadamu anategemea Mungu amwepushe. Si ndio jamani? Kibinadamu hata mimi natazamia na nataka Mungu aniepushe na mabaya. Lakini kuna wakati ambapo lazima uingie kwenye mabaya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uingie kwenye mabaya hayo. Why? Kwa sababu kuna jambo na kuna jinsi ambayo nitakueleza. Kuna jambo na kuna jinsi ambayo lazima na sharti uingie hapo, kama jinsi ambavyo Danieli aliingia. Sasa ilifika wakati huo sasa, na Danieli amekaa pale sasa, na huyu Mungu hata nione, Mungu huyu mbona anitoe, Mungu huyu mbona anitoe? Lakini aliendelea kushika kile alichokuwa amekiazimia cha kuto kujinajisi. Aliendelea kusimama katika maagano yake na Mungu hata wakati ambapo aliona anaenda kufa, anatupwa kwenye shimo. Ilikuwa ni rahisi dakika ya mwisho kusema basi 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 basi, lakini alisema hapana, kwamba hata kama sakuniokoa hakunizuilia mimi kuingia, bado Mungu anaweza. Hiyo ni kile kiwango cha urafiki wa karibu sana aliyokuwa nao Danieli na Mungu. Na urafiki huo wa karibu ambaye ndio Yesu alisema siwaiti tena watumwa, nyinyi mmekuwa marafiki zangu, kwa sababu sasa tumekuwa na ukaribu. Kwa maana yake ya kwamba mtu akiokoka anaenda kuishi katika utukufu, atakaa katika utukufu wangu, huyo ataweza kuwa na mimi. Kwa hiyo mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo siri zangu atazijua. Kwa hiyo Danieli akawa na urafiki huo na Mungu wake, na urafiki huo ulimpa Danieli urafiki na mfalme, kwa sababu urafiki wake na Mungu ulifunua siri ambazo zilifichwa kwa ajili ya ufalme na mfalme, na hiyo ikampa kibali sasa kwa mfalme. Na ndio hiyo sasa mfalme ikawa inamhuzunisha. Sasa rafiki yangu tena jamani, si angekubali tu akaabudu, kwani ingemfanya nini? Anataka amsikie Danieli akisema mimi sasa nakubali kuabudu, lakini anaona Danieli amekaza kwamba hataabudu mpaka anatupa. Mfalme ana jamani, Danieli ameshatupwa, anasema hebu nikamsikilizie. Danieli. Anasikia Danieli anamwitika. Jamani, huyo Mungu ameweza kukuokoa huko. Ni nini kilimfanya yule mfalme akarudi rudi kule kwenye shimo anamfuatilia Danieli? Ni kwa sababu kwanza walikuwa wameshakuwa marafiki kutokana na urafiki aliokuwa nao na nani? Na Mungu, yeye Danieli. Alafu alikuwa amekuwa msaada kwa mfalme. Na kwa sababu alikuwa msaada kwa mfalme, Mungu alitaka kuwathibitishia wao sasa kwamba huyu Mungu wa huyu ndiye Mungu. Sasa kama Mungu anataka kujithibitisha, ilikuwa hakuna njia nyingine isipokuwa Danieli kupelekwa kwenye shimo la tundu, kitu ambacho kila mtu aliyeokoka hataki, hayuko tayari kupelekwa hapo. Watu wengi wanaacha hiyo njia, wanasema wewe hebu nifungue mlango nipate mahali pa kutorokea ikitokea chochote. Kwa hiyo mtu anafungua mlango hata kabla hajajua Mungu alikuwa amekusudia nini pale mbele. Kwa hiyo watu wanakataa, watu wanakimbia. Matokeo yake umeharibu kile ambacho kikubwa ambacho kupitia wewe Mungu alikuwa ndo ajichukulie utukufu. Danieli alikaa. Kwa maana yake ni nini? Mungu huyu huyu ambaye mimi nimekuwa namlilia anitoe, anizuilie nisiingie, na hakutaka. Sio kwamba hakuweza, hakutaka. Chochote ambacho Mungu anakusudia uingie ndani ambacho ni kibaya, sio kwamba amepoteza uwezo wa kukuondoa ama uwezo wa kuzuia, bali ana makusudi, na makusudi yake ya kunifanya mimi niingie hapo, hayo ndiyo mimi natakiwa niyafahamu. Na ili niyafikie makusudi hayo, lazima niwe na kile ambacho nilitakiwa kukishika. Kama sinacho, siwezi kufika upande wa pili. Sasa kanisa kuvuka hiyo boda na kuingia kule ndani, hapo ndio kwenye kesi. Wengi tunaishia pale mlangoni.
Kwenye kutaka kuzuiliwa nisiingie pale. Na ninapoona Mungu hazuii hili, natengeneza mwenyewe. Kifika pale kuingia, mimi nashika hivi, nazuia nisiingie. Napozuia nisiingie, nimeshaonyesha ishara kwenye ufalme wa shetani kwamba mimi siko tayari kuingia, kwa sababu niko tayari kukana, niko tayari kumkataa huyu. Kwa hiyo yeye sasa atasema mwacheni, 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 mwacheni. Kwa nini? Ameshauona moyo wangu, ameuona moyo wangu hauko tayari kuingia kule. Anasema mwacheni, mwacheni. Kwa hiyo mwacheni hapa. Unatengenezewa mazingira ya wewe kubakia hapa. Kwa maana yake ni kwamba hautaiona ng'ambo yako ya pili. Unaposhindwa kushika wokovu uliopewa, nasema na nitarudia kusema, hautaweza kuingia kwenye ng'ambo ya pili iliyobeba utukufu. Utukufu ambao Mungu ndo aliukusudia wewe kama kanisa, na utukufu ambao aliukusudia kanisa kwa ujumla tuweze kukaa hapa. Na hii ndiyo dalili ya kuonyesha ni kwa sababu gani kanisa tunaishi chini ya kiwango cha utukufu. Tunaishi chini ya kiwango cha utukufu kwa sababu wakati tulitaka kuingizwa tulifanya hivi. Tulizuia, tukamwonyesha ishara shetani kwamba mimi siko tayari kuvuka hapa. Na akasema don't worry, nitakutengenezea shortcut. Kwa hiyo watu wengi tunaishi chini ya kiwango cha utukufu, lakini twaishi kwenye mpangilio mzima sasa na dira nzima ya shetani. Kwa maana yake ni kwamba wakati wowote katika maisha yangu akiamua kunipigisha kona, atanipigisha. Why? Niko kwenye barabara yake. Niligoma kuingia kule, niligoma kuvuka, maana ningevuka kule ndo kumebeba utukufu wa Mungu. Ningeendeshwa na yeye, ningeendeshwa na dira yake, ningeyapata yatokanayo na yeye, na ningeenda na hayo, ningeyafanyia kazi hayo, ningeishi na hayo kwa dira yake na kwa uongozi wake. Sasa ikifika huku nyuma, huku nyuma hakuna jinsi mtu anaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza katika dira yako, katika matakwa yako, katika kushindwa kwako. Roho Mtakatifu ataongoza wale ambao walikuwa tayari kuvuka ile mipaka na kuingia katika mpaka mwingine. Kule ndio yeye anaendeshaga hiyo gari, ndio anaendesha ile gari ili kukupeleka katika zile kona zako ambazo uliwekewa, yale ambayo ulitakiwa uyapokee hayako huku. Huku bado utabaki kustruggle, huku bado utabaki kuyaona, na kama utayapata kwa wepesi, yana mtego kule mbele, yatakuja kukutega tu pale mbele. Utafika mahali utashangaa, kaba matokeo yalitakiwa kuonekana matokeo gani, na sasa ni matokeo gani yanatokea. Lakini kuvuka na kuingia pale, tunamwona Danieli aliingizwa kwenye tundu la nani? La simba. Lakini sio kwamba Mungu alishinda, lakini Mungu alikuwa bado ana uwezo wa kuzuia makano, midomo ya simba. Uwezo huo alikuwa nao. Maana yake ni kwamba uwezo wa mimi kukaa kwenye mateso, uwezo huo wa kunitunza kwenye mateso hayo anao Mungu, sinao mimi. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya nini? Kukubali na kutumbukia. Yeye akafunga ile midomo ya mateso, yeye akafunga ile midomo ya shida. Why? Kwa sababu katika midomo hiyo ya mateso, midomo hiyo ya simba, hapo hapo ndipo mahali ambapo udhihirisho wa kwamba Mungu wa Danieli ndio Mungu ulitokea. Sasa wakati mimi nimekataa kuvuka kwa ng'ambo ya pili, udhihirisho wa Mungu tunayemwabudu aliye hai, sisi tuliookoka unatokea wapi? Si hakuna mahali unatokea. Na ndio maana tuko kama tulivyo. Na badala yake sasa shetani ame overpass, akawaweka wale wa dunia wakakaa juu yetu, na sisi tutatafuta maarifa yao, wakati wao walitakiwa kuyatafuta maarifa kutoka kwetu, kwa sababu maarifa yetu yatokana na Bwana. Lakini kwa sababu hatuko kule ndani kwenye maarifa ya Mungu, hawawezi kuyapata maarifa yetu, kwa sababu sisi sasa tunayatafuta ya kwao. Ndio maana leo ukiangalia kila kitu kinachoendelea ndani ya kanisa kinatafutwa kufananishwa na jinsi ambavyo dunia inakwenda, kinatafutwa kufananishwa na jinsi ambavyo wale wa dunia wanavyofanya. Why? Kwa sababu hatuna tena maarifa. Maarifa kule ndani hatuyajui, yanavyotakiwa kuwa kule ndani hatujui. Sisi tuko huku nje, kwa hiyo hatuwezi zaidi ya kutendea kazi yale tunayoyaona na yale yanayoendeshwa huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiangalia tunaona kule ndani kwenye tundu la simba ndiko Mungu alikojitukuzia. Ndiko Mungu alikojitukuzia na kujichukulia jina. Ndiko mahali ambapo alitakiwa Mungu huyo kuabudiwa. Wakati mimi sitaki kufika huko.
Na siwezi kufika huko. Ili nifike huko, kusanya kila kitu kilichoko nje ulichoacha, rudisha huko ndani, ukae nacho ndani ya wokovu. Ukishakaa nacho ndani ya wokovu utaweza, maana nguvu na uweza wa kukuvusha kuingia ng'ambo ya pili uko ndani yako mwenyewe katika vile ulivyokusanya. Kushindwa kwangu kuvuka ni kwa sababu kuna vitu nimeacha nje, na vile nilivyoacha nje yamkini ndio magurudumu yangu ya kunipelekea, yamkini ndio mikono yangu ya kusukuma ule mlango, yamkini ndio sehemu yangu sasa ya kuweza kujifunzia nikiwa kule ndani, na mimi nikawa nimeacha kule nje. Kwa jinsi hiyo najikuta siwezi. Lakini tunamuona Danieli alikubali akaingia. Danieli watu walilishwa kuku akanywa na divai, lakini akala tu maharage na mahindi ya kuchoma. Ni mimi ndio nasema haya. Kala dengu za kuchemsha, hazijakaangwa, hazijaungwa. Hakuona matikiti, hakuona vitunguu saumu, hakuona chochote, viungo vyovyote havikutumika pale, lakini alikula na akafika kwenye ule uwezo. Sasa hicho ni kipindi ambacho mtu lazima ukubali wewe uliookoka. Usipoweza kukubali kuvuka na kufikia, uweze kufikia hapo ng'ambo ya pili, tutabaki huku nyuma. Lakini huu ni wakati wa kujikusanya ili basi tuweze kukubali kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwona Danieli katika maeneo hayo mawili. Hawa walikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Tunamuona tena kina Shadrach, Meshach na Abednego katika hatua yao tena nyingine, wakati tena ilitolewa amri kwa ajili yao kwamba sanamu ilifanywa ya dhahabu, ambayo katika hiyo sura ya 3 Danieli utaiona, na hii ya Danieli tumeiangalia tundu la simba ni sura ya 6, utakutana nayo hapo. Kwa hiyo tunaona Nebukadreza mstari wa kwanza nasoma. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana uwanda wa dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie. Kwa hiyo wakahudhuria pale, wahudhurie wakati wa kuzindua, wakaizindua ile sanamu na sanamu ya mfalme. Mstari wa 3 anasema ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeambiwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyesimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto uwakao. Wale vijana watatu wakasikiliza wakasema, ndio mambo gani haya? Sisi hatuabudu. Wakakataa. Wakasema sisi hatutasujudu, hatufanyi. Walipokataa, taarifa zikaenda kwa mfalme Nebukadreza. Ukisoma habari yote hiyo inazungumza. Zikaenda kwa mfalme Nebukadreza kwamba kuna watu hawa wamekataa. Na kwa sababu amri ilikuwa ishawekwa na walishaambiwa, ilishatolewa kwamba atakayeacha kufanya hayo atatupwa kwenye tanuru la simba, atatupwa kwenye tanuru la moto. Basi ikawa hakuna jinsi isipokuwa watupwe, waingizwe kwenye ile tanuru la moto. Lakini kama tunavyosema ama kama tulivyosema, kawaida yetu kibinadamu, kila mmoja angetamani azuiliwe na kila mmoja angejishutumua na kujishaua shaua akisema, leo ndio mtamuona Ronza, leo ndio mtamuona Mungu wangu. Mungu wangu ninayemwabudu hawezi kuruhusu nikaingia kwenye ile tanuru. Lakini na Mungu anasema utaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndivyo tunatamani kwamba hawezi kutaka mtoto wake akapotea akaingia huko ndani. Lakini kuna wakati inakuwa hayo lazima yafanye nini? Yatokee, kwa sababu yakiwa yamebeba makusudi. Na makusudi hayo ni yale ya kubeba udhihirisho ya kwamba hawa watu wanacho walichoshika. Hawezi, Mungu anapotaka kujidhihirisha hajidhihirishi na bla bla maneno.
Mungu ni Mungu wa vitendo, ni Mungu wa actions, na vitendo ndio vinabeba udhihirisho, na ule udhihirisho ili uweze kuonekana, vitendo vile vinatakiwa vikae ndani yangu mimi. Sasa mimi ndio natakiwa nitende. Sasa Mungu anapotaka ama alipotaka kujidhihirisha, ndio aliruhusu wakaingia kwenye tanuru. Wakati ambapo tanuru hilo limeandaliwa na kuwekewa na kuchochewa mara kadhaa, kwa maana maradufu, wakaingizwa kule ndani. Walipoingia kule ndani walishangaa ule moto tu ambao yani ile joto la moto uliokuwa ndani ya tanuru uliwachoma, uliwamaliza wale waliokuwa wamewashika wakawarusha, lakini wale walioshikwa kutupwa kule ndani, ule moto, ule hiyo nini joto hawakulisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusihubiri tu kusema kwamba wewe kwa Shadrach na Meshach na Abednego Mungu aliwaokoa kwenye moto. Ni kitu gani kilifanyika pale? Kwa sababu kama kuna watu waliokuwa wamewashika kuwatupa, wao walikufa. Lakini wao waliotupwa hawakuguswa na lile joto hata na ule moto. Kama joto liliua watu. Kwamba kuna wakati ambapo Mungu anapokuwa amedhamiria, amekusudia ili asimame kama Mungu kudhihirisha uweza wake. Mungu hajali maisha yangu, anajali lile kusudi. Anajali kile alichokuwa amekidhamiria. Nani yuko tayari kukisimamia? Nani yuko tayari kusimama ili mimi Mungu niweze kudhihirisha kwamba hiyo ndivyo ilivyo na mimi.